Benefit of these monies now lose out because of what is otherwise bad manners by ourselves, those who sat in the Budget and Appropriations Committee. And I say this, Speaker, because we have now reconstituted a new Budget and Appropriations Committee. Let me be on record, it will not be business as usual.
The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of Parliament are going to his constituency for benchmarking.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwah pamoja na kiongozi wa walio wachache pale pale kwenye bunge la kitaifa Junet Mohamed siku ya leo wameonekana kushirikiana kuleta mageuzi ambayo tayari yameanzwa kufanya ili kuang'atua wale ambao wanaenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwenye zile nafasi ambazo walikuwa wanazishikilia katika zile departmental committee pale kwenye bunge la kitaifa. Tayari kuna viongozi ambao waliathirika kama vile Ndindi Nyoro, Gathoni Wamuchomba na viongozi wengine kadha wa kadha, pia mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino. Hao wote ni baadhi ya viongozi ambao waling'olewa kwenye zile nafasi ambazo walikuwa wanazishikilia kuongoza parliamentary departmental committees pale kwenye bunge la kitaifa. Na siku ya leo watazamaji wangu, cha kushangaza ni kwamba eti hawa viongozi wawili ambao wanaliongoza ili bunge letu la kitaifa, huyu Kimani Ichungwah pamoja na Junet Mohamed, wanasema ya kwamba yale maendeleo ambayo yamekuwa yakifanyika kule Kiharu kwa mbunge Ndindi Nyoro ni maendeleo ambayo sio ya kawaida. Kabla hajang'atuliwa kwenye ile nafasi yake, mbunge Ndindi Nyoro alikuwa anaongoza kama mwenyekiti wa Budget and Appropriation kwenye bunge la kitaifa. Na kwa hivyo hawa wabunge wawili ama hawa viongozi kwenye bunge la kitaifa, Junet Mohamed pamoja na Kimani Ichungwah, wanasema ya kwamba huyu Ndindi Nyoro amekuwa akijigawia kiwango kikubwa cha pesa na kupeleka maendeleo kule kwenye eneo bunge lake la Kiharu kuliko vile ambavyo amekuwa akiallocate pesa katika kaunti zingine ama maeneo bunge mengine hapa nchini Kenya. Watazamaji, hii yote ni kwa sababu wanataka tu kumng'atua huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kutoka kwenye ile nafasi yake, na tayari wamefaulu, kwa sababu hii yote ni baada ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kufanya handshake na kukubaliana kuanza kufanya kazi pamoja, na mtu yoyote ambaye hakukubali kumuimpeach Rigathi Gachagua na amekuwa akikosoa serikali ya Kenya Kwanza.
The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of Parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. Benchmarking. And all of us are supposed to receive the same amount of CD, NGCDF, Mr. Speaker. What is making our members, I mean members, to go and benchmark in a colleague's constituency, Mr. Speaker? Because the colleague is receiving more funding because of him being the chair, the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Otherwise, which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With the mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertise on Citizen Primetime News. Which member can do that? Can you raise up your hand if you can do that? None of the 349 members of this House, Mr. Speaker, can afford to do that. That can only be done by somebody who has access to bigger resources than any other member, Mr. Speaker.
Business of this house is the business of the people who have given us the greatest honor above very many other people to come and represent them in the National Assembly. And the issues you hear the Honorable Omboko raise are indeed pertinent issues in line with Article 201 of our Constitution on the cardinal place public participation should play in all our legislative processes and even decisions in the executive. Therefore, Honorable Speaker, I want to agree with the Honorable Omboko. It is true the public participation process In the budget making process has been abused, grossly abused. And as Honorable Omboko says, that is why you find in a situation where 2 billion shillings was set aside for public participation, those who sat in the budget committee found it prudent or imprudent, whatever the case may be, to put an additional 10 billion shillings. But what is more worrying, Honorable Speaker, is that if the entire 12 billion shillings went to the counties that were slated in for the public participation exercise, then there will be no problem. The problem has come because it is people who have vested interest in those committees where they sit in that then use that opportunity to put projects in their own constituencies and counties far from what was intended by the public participation, Honorable Speaker. And I say this with immense respect to those who sit in the Budget and Appropriations Committee, because it is a committee that I have chaired before in this House. And the tradition that we had set right from the 11th Parliament when the new constitution came into being is that money would be set aside for public participation, and over a period of 4 years, we would cover all counties in the country. And it is sad that some counties like Vihiga and the other 10 counties that were slated for benefit of these monies now lose out because of what is otherwise bad manners by ourselves, those who sat in the Budget and Appropriations Committee. And I say this, Speaker, because we have now reconstituted a new Budget and Appropriations Committee. Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a mere 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. It is immoral, it is unethical, and very unprofessional of us who sit in those committees.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuwasikiza hao viongozi wawili, ni kweli wanaona ya kwamba wao hawawezi kufanya maendeleo kama vile ambavyo Ndindi Nyoro amefanya maendeleo kwenye eneo bunge lake. Fedha zimekuwa zikigawanywa, kila mbunge anapata fedha zake, lakini wanaona ni kama huyu Ndindi Nyoro amekuwa akipora pesa kwenye ile Budget and Appropriation Committee, anazipeleka kwenye eneo bunge lake, kwa sababu yale maendeleo ambayo amefanya sio ya kawaida. Hata hao wabunge wengine, watazamaji wangu, hawajafanya maendeleo kama hayo. Lakini watazamaji, kuna ripoti ambayo ilitoka hivi majuzi na kuna baadhi ya wabunge ambao waliodhoreshwa kwa kuwa ni wafisadi. Wanapewa kiwango fulani cha pesa kufanya maendeleo, lakini ikifuatiliwa unapata ya kwamba pesa mingi hazijulikani vile ambavyo zilitumika. Kwa mfano, kama ni milioni 100 zilipeanwa kwenye lile eneo bunge, unapata tu ni milioni 20 ambazo zilitumika, lakini milioni 80 haijulikani vile ambavyo zilitumika. Na sasa unaona hawa ndio viongozi ambao wako mstari wa mbele kumkashifu Ndindi Nyoro ambaye alikuwa miongoni mwa wale wabunge ambao walitumia fedha zao vizuri, ambao walitumia yale mamilioni ya pesa ambayo walipewa kutoka kwa serikali kuwajengea wananchi shule, kuwajengea wananchi hospitali. Na sasa hivi hata wabunge wengine wamekuwa wakienda benchmarking ama kuangalia ile kazi nzuri ambayo imefanywa na mbunge Ndindi Nyoro kwenye eneo bunge lake kule Kiharu constituency. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo mageuzi yameanza kufanywa pale kwenye bunge la kitaifa. Je, unaona hawa ambao wanalengwa ni kwa sababu wanajihusisha na Rigathi Gachagua ama kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ama kuna vile ambavyo kuna viongozi ambao wako na tamaa wanataka hizi nafasi za kuongoza kwenye zile parliamentary departmental Committees. Watazamaji, kabla sijatamatisha, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.